Fanyiwa kitu hiki? Kwa nini kila siku mimi nikiamua kumchagua mbunge wangu, labda mimi na makosa? Kwa nini kwamba mimi nikiamua kuamini au kuamini itikadi fulani ndo maisha yangu yatakuwa hatiani, mdogo wangu ataharibiwa, nyumba yangu itachoma moto? Kwa hiyo tusipochukua hatua, viongozi wa serikali wasipochukua hatua nao, hii sumu itaendelea kujijenga, itaendelea kukua, na trust me, I believe hali ya Pemba ni mbaya zaidi kuliko Unguja, maana tunajenga classes kubwa sana ndani ya jamii. Kwa hiyo to sum up, ili watu wengine pia wachangie, ripoti nimeisoma, inasikitisha sana, but ni kitu I'm not surprised, I'm just disappointed, maana ni kitu nilichokitegemea na naamini tusipochukua hatua kitatokea tena 2025, kitatokea 2030 tena, na tutakuja hivi maridhiano, viongozi wataitana, tutasema tumemaliza, tutapewa nafasi, lakini kuna watu ambao wamepoteza maisha, kuna watu ambao wamepoteza ndugu zao, they have to be addressed. Thank you.
Asante sana dada Salma na Sheikh Mohamed. Nakwambia mimi nishukuru kwa kuwa na mjadala huu, na hivi karibuni nadhani tuliadhimisha mwaka mmoja wa maumivu au mateso ya ndugu zetu waathirika wa uchaguzi wa 2020. Kwa hiyo nadhani ingelikuwa ni busara, moja katika mambo mengi aliyoyagusia ndugu Ibrahim ni hili la kuomba radhi, na mimi huwa naamini kuomba radhi anaweza kiongozi asitoke mbele ya hadhara labda kwa sababu zozote zile anazozijua yeye, lakini akachukua wajibu ule wa kiongozi walau kwenda kuwaona wale wahanga, akafanya ziara ya kimya kimya, yeye au ya watendaji wake, wasaidizi wake, ile pekee, hata asiponyanyua mdomo ya kusema kwamba tunachukua hatua na kwamba haya hayatojitokeza tena, ni kwamba itakuwa ni kauli moja kubwa sana na itawafariji walio wengi na watu watakuwa na imani. Lakini tunapozungumza, nafikiri dada Salma unafahamu na kaka Mohamed anafahamu vizuri kwamba bado tunaendelea na harakati za kufanya michango ya kuwachangia wahanga wa uchaguzi huu. Kwa hiyo tulitegemea serikali baada ya maneno mengi ya kuonesha kwamba wana nia, lakini hatukuona kuchukua hatua angalau kusema hili deni la matibabu au hili zoezi zima la kuwashughulikia hawa wahanga tunalibeba sisi, na kama ninavyosema kwamba si lazima iwe watangaze hata ikiwa kwa siri, lakini ni kwamba jambo litafahamika. Hii itapunguza machungu, na baada ya hapo watu wakae kitako waseme hii hali haipaswi kuendelea tena, huu sio ustaarabu wetu na huu sio ubinadamu. Ingelikuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo tunatarajia au na sisi ni wajibu wetu kuendelea kulisemea hili mpaka ifike hatua tuikomeshe hii hali. Si hali ambayo wanapaswa kuwa nayo wanadamu. Mi nafikiri kwa sasa niishie hapo, nitoe fursa kwa wachangiaji wengine. Asante sana.
Asante sana brother Hilmi. Shehaji, karibu. Nimeona umeinua mkono.
Asante dadangu, asante, shukran sana na shukran kwa Sheikh Mohamed Ghassani kwa kwenda na kutuchotea ripoti hii ya Human Rights Watch. Nimefarijika sana kwa kweli kwa jitihada walioifanya, na vile vile nimesoma tu hapa haraka haraka, wameelezea vizuri yaliyotokea. Hayo kwa yayo, kwa sisi Wazanzibari tunajua kwamba yanatokezea katika kila chaguzi, yanahuzunisha sana na lazima utafuta ufumbuzi wa kweli kweli, pande zote zihusike, isiwe tu kila siku hadithi. Hii ripoti imetoa mapendekezo. Mapendekezo haya ni vyema basi yakafanyiwa kazi, na nategemea ripoti hii itakuwa nakala zake zimepelekwa kwa serikali zote mbili, kwa sababu serikali zote mbili zinahusika. Kama zilivyotaja, kuna idara ya polisi ambayo ni idara ya muungano, kwa hivyo serikali ya Jamhuri ya Muungano inahusika, na vile vile wametoa ripoti hapo kwa idara ya vikosi vya SMZ, kwa hivyo serikali ya SMZ inahusika kama walivyosema watangulizi wangu Sheikh Ibrahim hapo na Sheikh Ilmi, lazima juhudi za kipekee zifanyike.
Huu au mwaka uliopita, katika chaguzi zote zilizopita wako wahanga. Kwa hivyo sisi kama sisi tusichoke kufanya jitihada kama tunazozifanya sasa hivi hapa, lakini vile vile kwa sauti na kuzifikisha huko juu na kuwajulisha kwamba hata jamii mataifa basi inayo taarifa, imekuwa na taarifa hizi, lakini safari hii pana ripoti kamili hapo imeshatolewa. Kwa hivyo nisiseme sana, kwani na mimi vile vile niko katika majukumu yangu hapa ya kazi, lakini napenda tu kusema kwamba nimefarijika sana na ripoti hii, na sisi kama sisi tusichoke, tuendeleze kufanya jitihada zetu za kuwasaidia hao wahanga na vile vile kwa sauti zetu kwa vyombo vya juu vya serikali kuchukua jukumu lake, kwa sababu wamehusika kwenye hili swala. Zaidi nitayaongezea baadaye kidogo, kwa hivyo wacha nirejeshe mic kwenu, moderator. Asante sana, shukran.
Asante sana, shukran Shehaji. Kuna mtu mwingine ambaye anataka kuchangia? Karibu sana, karibu.
Naam, assalamu alaikum.
Karibu.
Nashukuru sana Sis Salma na Sheikh Mohamed, nashukuru sana pia, ingawa taarifa walipokuwa ukiisoma nilikuta ikiwa inaendelea katikati, sikupata kwa bahati mbaya sana mazungumzo yaliyopita, lakini nitaipitia kama ulivyoiweka hapo kwenye link niweze kufahamu hasa kilichoandikwa hapo. Unapoyasikia haya mambo, wakati mwingine unaweza ukapata kuchanganyikiwa, na ni sawa na kusema bila kudeny history, ni kwamba mapinduzi Unguja ilikuwa ni kama Sabibo ground, Sabibo camp wa mateso ambayo kwamba yalitokezea kipindi hicho, lakini tunadhihirika, tunaendelea kuyaona kwamba ilikuwa ni continuous play kwa upande wa Pemba katika kila uchaguzi. Imekuwa sasa nayo ni kambi ya mateso na adhabu kutokana na utaratibu huu wa chafu. Na mimi hili lilinigusa sana na limenigusa sana katika mazingira ambayo kwamba yalielezewa hapa wakati Da Salma alipokuwa akitoa maelezo ya interviews alizozifanya na baadhi ya wahanga wa haya. Na jana kuna kitu mimi nilikielezea hapa katika kuelezea juhudi za kujaribu kutafuta mipango ya kuweza kuwasaidia wahanga na kuelezea takriban kilichojiri upande wa Pemba na strength ambayo kwamba Wapemba bado wamekuwa wakionyesha katika misimamo yao ya kutaka hali hii inayoendelea iweze kubadilika na kuendelea kuishi kwa hali na amani. Nilipokea shutuma za kwamba tunakuwa tunazungumzia sana Wapemba tu, Wapemba tu, hii hali inaleta ubaguzi, watu wa Unguja tunaona kama wao hawamo katika struggle, which is bad. Na to be honest, jana mimi sikupata kabisa usingizi, sababu mentality yangu katika kulizungumzia hili haiangalii upande binafsi. Na niliwahi kuyasema haya kwamba hata yaliyojiri wakati wa mapinduzi, hata kama tunasema kwamba waliathirika Waarabu Wahindi, lakini kutokana na mchanganyiko wetu wa damu asilia, namna tulivyoishi pamoja, kama si kwa damu, ni maskulini, ni vyuoni, ni mitaani, sisi ni watu wa aina moja. Limpatalo mwenge, limpatalo mwewe na kipanga lilo, asema Waswahili. Kwa hivyo lililomgusa mwanafamilia katika hali moja au nyingine linamhusu 100% mwananchi mwingine wa rangi yoyote aliyepo Zanzibar ambaye ana imani na machungu ya hali kama hii. Unaweza ukapata maumivu makali unapokuta mtu anakupa shutuma za hali namna kama hiyo. Lakini nirudi kwenye hii point ya hii ripoti ambayo kama umeielezea hapa. Mara nyingi tumekuwa na utaratibu wa kusema hata mzee Karume alipotokezea matendo ya mauaji wakati wa 64 alikuwa hajui kinachoendelea, na kauli hii unaisikia vile vile ikizungumzwa kwamba inawezekana pia pengine Rais Hussein wakati ule akiwa yeye ni mgombea alikuwa hajui kinachoendelea. Lakini unaweza ukajiuliza, je, Rais Shein na uongozi wake walikuwa hawajui, wakiwa wao walikuwa ni injinia wa uchaguzi ule, matayarisho yote ya kuleta majeshi kama ni kutoka Burundi, kama ni kutoka Tanzania bara, kama ni vikosi vya SMZ kama vilitumika na watu wengine ambao kwamba walifanya kwa utashi wao. Je, hayakujulikana haya yote mpaka ikafikia zahma ya namna kama ile? Na kinachoonyesha kuuliza zaidi ni kwamba haya ni matendo ambayo yamekuwa yakitokezea consistently. Ni sawa na kusema kwamba kuna kama aina fulani hivi ya kwamba ukifika uchaguzi wale wanaofanya matendo haya huenda kule Pemba kudhalilisha na kuwaondoshea watu haki ya kibinadamu kama Waingia watu wengine waliokuwa pengine wana heshima zao. Unaona, umekuwa ni utashi wao wa kuyafanya haya. Kuna picha zilitembea hapa kipindi kile cha uchaguzi, vijana wadogo tu.
Brother Haji, Brother Haji, samahani kidogo, unapozungumzia masala hayo tujitahidi kusema Zanzibar, tusiseme Pemba, wanakwenda Pemba, kwa sababu jumla Unguja na Pemba wote wameathirika na hakuna sehemu ambayo watu wamepigwa sana kuliko sehemu nyingine.
Naam, naam.
Kote kumefanyika mambo haya, kwa hiyo tuseme Zanzibar.
Asante sana, nashukuru kwa correction hiyo, na pengine labda hiyo ndio inayotoa sura mbaya. Labda niseme kwamba sawa sawa na wale wanaosema Unguja wakimaanisha Zanzibar, na mimi nikisema Pemba kumaanisha Zanzibar pia nieleke hivyo katika statement yangu, kwa sababu nilikuwa napinga kile ambacho kwamba nilishutumiwa jana, lakini kumbe nimekiendeleza kukisema tena hapa. Kwa hivyo niseme kwamba madhila ambayo kwamba yamekuwa yakitokea yamekuwa yakiwaathiri Wazanzibari wote, kwa sababu sisi ni watu wa aina moja, kama nilivyoeleza hapo nyuma, yaliyotokezea 64 na haya yanayotokezea leo hii Pemba na Unguja yanamgusa kila Mzanzibari, kwa maana hiyo ni ya Wazanzibari wote. Maafa yanayotokezea yanatugusa sote. Sasa hatuna maana ya kusema kwamba tunaposema Pemba, lakini tunasema Pemba kwa nini? Kwa sababu ripoti hii nadhani ulioielezea asilimia 98 au 99 imegusa zaidi matukio yaliyotokezea Pemba, na ni kama nilivyosema awali kwamba sikusikia maelezo yaliyozungumzwa na Sheikh Mohamed, lakini ni vyema kwangu mimi pia niipitie niweze kujua ni magnitude ya matatizo ya namna gani yalitokezea upande wa Unguja. Majeshi yale ya Kirundi yalionekana zaidi yakitembea maeneo ya Pemba, kwa mujibu wa klipu ilikuwa zikitembea. Klipu nyingi za vilio na huzuni zilikuwa zikisikika, watu wakijificha na kukimbia huku na huku, zaidi zimekuwa zikisikika upande mmoja wa kisiwa. Kwa hivyo ni sawa na kusema kwamba kila mwaka, kila miaka, matukio haya yamekuwa yakiinamia zaidi upande mmoja. Sisemi kwamba yainamia upande wa Unguja pia, niseme kwamba ni vilio vya Wazanzibari wote kwa mantiki ya kwamba sisi sote ni watu wa moja. Ukimpiga huyu unampiga huyu, ukipiga upande huu unapiga upande huu, kwa sababu tuna share maumivu ya aina moja na sote tuko katika kupigania hali hii iweze kuondoshwa ikiwezekana, kusiwe na mambo haya kujiendeleza tena kutokezea, na ni jambo mambo ya kuomba heri, na hili ndio lengo mahususi la kukutana hapa. Hatukai hapa kuhadithiana yaliyopita, lakini pia tuna haja ya kufikiria yatakayokuja yatakuwa ni ya namna gani. Kwa hivyo niishie hapo kwa sasa. Asante sana.
Asante.
Da Salma, naomba niseme kidogo.
Karibu.
Mimi nafikiri tunapoyajadili mambo ya Zanzibar, basi unajua mtu anakuwa hana nia mbaya, lakini kwa ule ulimi tu au ni mazoea anakuwa anatumia jina la labda Unguja au Pemba. Nitatoa mfano tu mdogo. Kwa mfano juzi mzee wetu Abdulrazak Gurnah ameshinda Nobel, ni Mzanzibari. Mimi nikapata ujumbe kutoka kwa ndugu yangu mmoja, ananiambia huyu bwana ni ndugu yetu wa Malindi kindakindaki. Mimi nikamwambia ina maana wewe fahari wako ni mtaa wa Malindi au fahari wako ni Zanzibari? Akashangaa, manake hata yeye hakuliona hilo jambo alikuwa analilifanya. Akanambia la, ufahari yangu huyu ni ndugu yetu wa Kizanzibari. Nikamwambia basi hakuna haja ya kutii swala la Kimalindi, manake haihusiani. Huyu ni mwananchi wa Zanzibar, ni Mzanzibari, ni ndugu yetu, ni Mzanzibari mwenzetu. Kwa hiyo hata ndugu Haji pengine anapotaja hiyo Pemba anakuwa anataja hajui ile athari, mapokeo yanakuwa ni yapi. Lakini kimsingi ningeomba tuwe na utamaduni au tuwe ulimi wetu tuuzoeshe. Kitu kinachofanyika Unguja ni Zanzibar, kitu kinachotokea Pemba ni Zanzibar. Yaani sisi tuwakilishe lile jina la nchi yetu. Tukitaka kusema huyu bwana ni mtu wa Makunduchi bila kusema kwamba ni Mzanzibari, nafikiri tutakuwa tunakosea sana. Kwa hiyo tujitahidi katika hilo. Asante.
Asante sana kaka Hilmi kwa ufafanuzi huo. Kuna mtu mwingine ambaye anataka kuchangia?
Mimi nilikuwa nataka kuchangia wakati tunaendelea wakati tunawaalika wengine waje kushirikiana nasi. Nilikuwa nasema kwamba ndugu yetu Ibrahim ambaye sasa ameshaondoka maskini hayupo tena, alikuwa amezungumzia kuhusu matumaini ambayo anayo kwamba utawala uliopo wa Dr.
Naam, karibu.
Hussein Ali Hassan Mwinyi ameonyesha dhamira yeye kwamba anataka kuyazika yaliyopita, anataka kutokurejea katika matukio haya ambayo kila mara huwa yana dhuluma hii ambayo kila mara huwa inaikumba nchi yetu na wakumba watu wetu.
Lakini mimi swala langu kwa nyinyi ambao mko nyumbani, sisi tuko mbali, tuko nyumbani bila shaka hatujui isipokuwa kile ambacho kinaripotiwa au tunakiona katika vyombo vya habari kupitia mitandao ya kijamii au vyombo vya habari rasmi. Hivi kweli mnaona kwamba mwaka mmoja baada ya haya ambayo yametokea, kweli mnamuona Rais Mwinyi ana nia kweli ya kuyarekebisha haya? Je, nyinyi mnaiona kweli dhamira ya Rais Mwinyi ya kuwashughulikia masuala haya mwaka mmoja baadaye? Maanake nimekusikia Salma kwa mfano katika interview yako ambayo umemhoji huyu makamu wa pili wa rais,
Naam.
huyu bwana nani, bwana Hemedi, eh? Bwana Hemedi, nimesikia ulimuuliza swala hilo ikiwa je, wanashughulikiaje watu hao, yeye alichosema, alisema hajui kabisa kwamba kuna watu wa aina hiyo, kuna watu ambao wamepatwa na madhila hayo, hajui kama watu ambao wamepigwa, wameuawa, hajui kabisa yeye.
Mm.
Na yeye ni mtendaji mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo ipo katika mfumo wa umoja wa kitaifa, ikiwa mtendaji mkuu kabisa wa serikali ambaye ndio mshauri nadhani nambari 2 kikatiba, lakini kiilivyo kiutekelezaji ndio mshauri nambari 1 wa Rais Mwinyi, anasema hata hana habari nayo masuala haya. Hii haigongi alarm kwenye vichwa vyetu kwamba hapana jambo hapa.
Inagonga sana na kwa hakika inaweza kuleta huzuni somehow, kwa sababu unapokataa kwamba kitu hakijatokezea, wewe huna taarifa, basi unaaminisha watu kwamba hakuna kitu hicho. Kwanza ile kusema kwamba huna taarifa, ina maana wewe huamini kama na kitu hicho kimetokezea, na ni jambo la kusikitisha sana. Lakini ni Bwana Shami,
Namuona Dia hapo anainua mkono. Dia anainua mkono.
karibu.
Assalamu alaikum.
Alaykum salaam wa barakatuh.
Alaikum salam,
Mimi nilikuwa nataka kuchangia kidogo, naweza?
karibu sana.
Asante. Mimi hapa Muhammad, ilo suala ulosema na Anti Salma alivyosema kuhusu kweli mtu Zanzibar kisha hajui kitu chochote kimetokea, hiyo uongo, siwezi sikubaliane nacho at all, hata siku moja. Hakuna mtu yeyote anaweza kuniambia kitu chochote kama Mzanzibari hajui kumetokea nini hapa Zanzibar, Unguja na Pemba, na maathara yote, kila election inafanyika, haiwezekani. Huo sikubali, na there is no way mpaka nini nife, wallahi hapo sikubali, na imenikasirisha sana, samahani.
Pole. Ni kweli, kwa sababu unapoona vyombo vya habari vilivyokuwa vikitoa hizo taarifa, mitandao ikiandika, lakini pia picha za marehemu zikitolewa, makaburi yakionyeshwa, alafu mtu kusema huna, kwa kweli inashangaza sana. Lakini tuachie wengine waongee. Bwana Shamis, unataka kuongea? Karibu.
Assalamu alaikum.
Alaykum salaam bwana Shamis.
Alaikum salam warahmatullah.
Mimi nitazungumza kidogo tu. Unajua watu wengi ikiwemo Tundu Lissu na watu viongozi wengine wa Chadema wanazungumza suala hili, wanasema kwamba ACT wameingia kwenye serikali, hata yale mambo ya watu kupigwa risasi hawana tena mdomo wa kuzungumza. Shafahamu eh? Na watu wanasema sasa hivi kwamba ACT wameingia kwenye serikali, hawezi tena kutetea, hawezi tena kutetea hata simama jukwaani, wanasema tutamkera Rais Mwinyi kuzungumza masuala ya watu kuuliwa. Ni kwamba hata ile kutetea ile haki yetu ya ambayo ni ya watu ambao innocently wameonewa, tunaogopa kuisema. Na nitawaambia kitu kimoja ambacho mnaweza kuwa mkaona labda Maalim kuwa anakifanya. Mimi niliwahi kuandamana na Maalim hapa Washington katika harakati za kutafuta mawakili nje. Kumetokeza kitu kikubwa sana duniani, sijui kama mmeona hichi kitu ambacho Ujerumani leo kwa mara ya kwanza kuna Mwiraki mmoja amefungwa kifungo cha maisha kwa kumuua Mkurdish, ni sio Mkurdish, wale Yazidi. Mara ya mwisho Maalim alipokuja Washington, aliniambia tufuatane twende pahali tukaenda kwa mkutano, tukakutana na mawakili ambao alikuwa anatafuta research kwa kutumia mawakili wa kimataifa, vipi hawa watu wa can be prosecuted outside za Tanzania. Kwa hiyo nilivyoona yule jamaa na mke wake, lakini kafungwa kifungo cha miaka 10 na yule Mwiraki aliua Wayazidi kafungwa kifungo Cha maisha. Baada ya kusomewa hukumu yake akazimia pale pale mahakamani baada ya kuambiwa kwamba anafungwa kifungo cha maisha. My whole point ya kuleta story hii ya huyu jamaa leo ni kwamba nafikiri Maalim alikuwa anakiona hichi kitu, kwa sababu tulipokuwa nakutana na huyu wakili na Maalim Seif, alimweleza Maalim kwamba ikiwa atrocity ndani ya nchi zinaendelea na kutakuwa na clear evidence ya documentation, na kama kutapatikana clear evidence ya documentation, picture au video au testimony za uhakika za kuthibitisha kwamba watu waliofanya crime hii can be prosecuted outside the country. Na leo imethibitika hii duniani kwamba Ujerumani inaweza kuprosecute mtu yoyote duniani ambaye amehusika na atrocity kama hizi zilizofanyika Zanzibar. Kwa my challenge kwa wote hapa ambao ni wanaharakati, ikiwa tutakaa for another 20 years kusubiri watu ambao watakuja kuwahukumu watu walioua Zanzibar, we will be waiting for a long time. Vision alizokuwa anazifikiria Maalim, Maalim amekufa, lakini naamini vision zake nyingine bado zipo na wengine tumeziona kwa macho yetu. Na Maalim alikutana na mawakili tofauti wanaojua sheria za kimataifa kujaribu ku search for venues ambazo za kuweza kujaribu kuprosecute hawa watu ambao wanaua Zanzibar. Hii kutoka kwa ripoti ya Human Rights Watch leo ni big, lakini is not enough. This is my challenge to all of us, ni kwamba kuna kazi ya ziada ya kujaribu kutafuta watu wanao arrange na kuplan is a crime na kuwa documented. Shafahamu? Hiyo utakuwa document waliokufa, lakini washakufa, lakini we are not doing the justice to cure the problem bila kuingia kwenye core problem ambayo ni ku identify hawa watu. Is not easy, is not safe, is very dangerous work. Lakini mimi naamini justice iliyopatikana kwa Yazidi Ujerumani jana na ikatoka mpaka kwenye BBC mpaka magazeti ya dunia nzima, kama ilivyotoka issue ya Abdulrazak worldwide, mtoto aliuliwa Yazidi na mama yake kuwa tortured na kwa Iraq na kuwa kukamatwa Greece, akaletwa Ujerumani akahukumiwa.
Peter.
Naamini this can be done in Zanzibar as well. Namaliza hapo.
Asante sana Brother Shamis, lakini kidogo nataka nitoe ufafanuzi uliposema kwamba kwa kuwa kuna serikali ya umoja wa kitaifa, basi wewe kama una wasiwasi kwamba watu kama hawawezi kufanya kitu chochote.
Ala.
Mawazo yako na tunaheshimu sana, lakini kwa mawazo yangu mimi wanaweza kufanya kitu kwa sababu wameonyesha mfano mzuri.
Sawa.
Uchaguzi wa Pemba ulikuwa unaenda katika mkondo huo, lakini tuliona mtu ambaye yuko katika sehemu ya pili ya serikali ambayo ni makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud Othman alisimama kidete na kusimamia na alitoa kauli kali kwamba yeye haoni sababu ya kuendelea kwa serikali ya umoja wa kitaifa, bado madonda nchi na watu wanatoneshwa vidonda vyao. Kwa hiyo hiyo peke yake kuonesha kwamba si kwa kuwa wao wako serikalini basi ndo wamerelax au wameridhika na vyeo au wameamua kukaa na kukataa kutumia ile haki au kuangalia upande wa pili wa wananchi ambao wamepata shida yao. Kama tunavyofahamu, unaweza ukatetea ukiwa nje na unaweza ukatetea ukiwa ndani. Mimi naamini kwa ninavyomfahamu Othman juu ya msimamo wake na pia viongozi wengine wa chama, naamini kwamba kuwepo kwao kwa serikali ya ndani ya serikali sio kwamba mwisho au wameridhika au kwamba hawawezi kuwatetea wale ambao wamefikwa na yale maafa. Asante.
Salma, naomba nikucorrect kidogo tu. Nilikuwa my whole point ya kusema kwamba ACT wanyanyue sauti kuhusu kuundwa ripoti ya watu waliouliwa 2020, na ndio kilio cha Wazanzibari wengi walioko nje kwamba kwa nini ACT haisemi very loud kumtaka Dr. Mwinyi uchunguzi ufanyike ya watu waliouliwa, Shafahamu, na waliojeruhiwa, itoke ripoti 1963 kulipotokezea vurugu za uchaguzi Zanzibar. Mimi mnaotaka ripoti nitawaletea nayo, Shafahamu, ripoti ifanywe kama iliyofanywa ya Mkapa ya Hashimu Mbita ya watu waliopigwa wakauliwa Zanzibar 2001, ya 2010 serikali ije clean and open. Ndio my whole point nilokusudia hapo, nilozungumza hapo.
Sawa, asante sana, lakini na nitamkaribisha kiongozi wa ACT Bwana Zitto Kabwe, lakini kabla ya hapo nasema kwamba kutoka kwa ripoti hii pia ni hatua moja nzuri sana. Karibu sana Bwana Zitto Kabwe.
Kwanza nashukuru na napenda niwapongeze sana kwa kutenga muda wenu kujadili Wa maisha na haki za watu. Mtaniwia radhi tu nimechelewa kuingia, nilikuwa na majukumu mengine, kwa hiyo sijui kabla sijaingia ni mambo yepi ambayo yamejadiliwa. Kwa hiyo mimi nitatoa tu maoni kwenye nukta mbili tu. Moja, Human Rights Watch hawafanyi kazi kutoka mbinguni. Human Rights Watch wanafanya kazi na watu wa chini. Kama kuna watu ambao waliona ripoti ya ACT Wazalendo ya uchaguzi, documentation tuliofanya ya uchaguzi baada ya Novemba 2020, na nilifanya press conference mimi Dar es Salaam, na ukisoma ripoti hii ya Human Rights Watch ni kwamba Human Rights Watch wamethibitisha kile ambacho sisi tulikisema. Kwa hiyo wametusaidia kuonyesha ya kwamba yale tuliyoyasema sisi sio uongo, hatukuzusha. Hii ni taasisi ya kimataifa inayoheshimika, inayofanya kazi kwa mujibu wa kanuni ambazo ni za impartiality. Wamethibitisha kile ambacho idara yetu ya haki za binadamu chini ya dada yetu Pavu na Mbarara Maharagande kwamba kazi walioifanya hawakufanya bla bla, hawakudanganya, walisema sahihi, na ndicho ambacho Human Rights Watch wamekithibitisha. Kwa hilo kwanza ni muhimu sana liweze kufahamika, sio kwamba Human Rights Watch walitoka huko walikotoka wakaingia Zanzibar wakafanya wakaja na kitu kipya. No, kazi yote ya documentation tumeifanya sisi kama chama kupitia idara yetu ya haki za binadamu, na wao wamefanya verification, kwa wametuthibitishia kwamba tulichokisema sio uongo. Hilo moja. Pili, ripoti yetu ipo serikalini, tumeipeleka serikalini toka kabla ya hii Human Rights Watch report kutoka, na kwa vyovyote vile, na baada ya hii taarifa kutoka itakumbushiwa tena kwamba kile ambacho tumewaletea na sasa kimethibitishwa na taasisi ya kimataifa ambayo ni very independent. Kwa hiyo yale ambayo tunayataka yafanyike sasa yafanyike, na sio mambo ya siri tena, na tumeshayazungumza sana. Moja ya jambo ambalo ACT Wazalendo ililisema na ililiweka kama sharti la kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa lilikuwa ni kuundwa kwa tume ya ukweli na maridhiano, kufanya inquiry ya mambo yote yaliyotokea kwenye uchaguzi na wote waliohusika na vitendo hivyo wachukuliwe hatua. Kwa sio jambo ambalo hatujalifanya, tumeshalifanya, tunahitaji kulisisitiza zaidi. Na bahati nzuri kwa sababu wanachama wetu wachache wamo serikalini, wamo kwenye Baraza la Mapinduzi. Mmoja wa mwanachama wetu ndio makamu wa kwanza wa rais. Kwa kutumia taratibu za kiserikali, wao wataendelea kulisukuma jambo hili, na kwa kutumia taratibu za kisiasa, sisi tutaendelea kufanya siasa huku nje kutaka uwajibikaji wa jambo kama hili. Na ni muhimu sana pia, na hii ndio point yangu ya mwisho, ifahamike kuwa kwa mwaka mzima huu chama ndio kimekuwa kikihudumia wahanga wote wa maafa yaliyofanyika mwezi Novemba, kwa hiyo Oktoba 26, 27, 28. Mpaka leo kuna baadhi ya maeneo bado tuna madeni makubwa kwa sababu ilibidi tupeleke watu hospitalini sisi wenyewe kuwahudumia watu. Kuna wengine mpaka sasa bado wana majeraha.
Na kwa watu ambao mnafuatilia, hata juzi tu katibu mkuu wa chama alipita kwenda kuwajulia hali watu wote ambao ni wahanga wa uchaguzi ule uliofanyika. La mwisho na matatizo yote ambayo yalitokea, la mwisho ni kwamba sisi hatuwezi kukaa kimya. We will never keep quiet mpaka haki itendeke, na tunaendelea kupaza sauti, na ndio maana mmeona ripoti hii imetoka tu, tumekuwa mstari wa mbele kuisambaza kwa sababu inathibitisha mambo ambayo tumekuwa tukiyasema na inatupa nguvu zaidi ya kusukuma zile ajenda ambazo tulikuwa tunazizungumza. Hatuwezi kusahau watu wetu, wananchi wetu, wananchi wenzetu, wanachama wetu, maana ndio ambao tumeathirika, ni wanachama wetu, wala hatuna aibu kusema hivyo, ambao wameumizwa, wamejeruhiwa, wengine wamekuwa na vilema, wameuawa. We will never keep quiet just kwa sababu tu kwamba tuko kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. No, we will not. Hakuna thamani ya uhai wa mwanadamu ambayo inaweza kulinganishwa na kuwemo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. So ni muhimu sana nilisisitize hili na mlisikie kutoka kwangu mimi kama kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. We will never keep quiet mpaka justice itakapopatikana, na justice itapatikana. Na asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Zitto.
Asante sana, namshukuru kiongozi wa upinzani wa ACT Wazalendo kwa kushiriki na kutupa maelezo yake, lakini hasa tunakomelea hapo aliposema we'll never keep quiet mpaka justice ipatikane, na hili ndilo ambalo maombi na recommendation ya watu wengi, mapendekezo yao wanataka haki itendeke. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa uwepo wako na ushiriki wako. Asante sana. Kuna mtu mwingine ambaye anataka kuchangia? Mahinda, karibu sana.
Asante sana, nashukuru waandaaji wa kipindi, lakini pia nimshukuru sana kiongozi wangu mkuu ndugu Zitto Zuberi Kabwe, kwa sababu wakati brother Shamis anaeleza kwamba ACT sasa inaonekana kama wameridhika kwa baada ya kuingia madarakani kama wanavyosema Chadema. Wakati nafanya marekebisho ya mitambo haikukaa sawa, basi ikawa heri pia kwa upande mwingine, manake kiongozi wangu ulipoona tu anataka kuongea akasema itifaki niizingatie. Kwa hivyo nashukuru kiongozi wangu mkuu ametoa ufafanuzi wa kutosha. Sasa yale ambayo kwa upande huo nilitaka kuyaongea, basi itoshe kusema kiongozi wangu amesawazisha vizuri sana. Kwa upande wangu sasa, yaliyobaki machache sana. Kwanza, sishangazwi hata kidogo na kauli ya makamu wa pili wa rais aliyoitoa leo katika mahojiano alikuwa akifanyia na mwandishi wa habari wa DW ndugu Salma. Si staajabu wala hayastaajabishi, japokuwa yanakasirisha zaidi, yanatonesha kwenye kidonda kwa namna ambavyo mwanadamu aliyezaliwa na wazazi wake akalelewa katika misingi ya utu na ubinadamu, leo anafika pahala anaondosha utu na ubinadamu wake kwa sababu tu sasa amefika kwenye kiti cha ufalme. Hii inasikitisha na sishangazi kwa sababu katika mapitio ya taarifa zetu utagundua mkoani, yani katika mkoa Kusini Pemba, Ziwani ndipo kijana wetu alipouawa, ambapo katika mkoa huo wa Kusini yeye alikuwa mkuu wa mkoa wa Kusini. Kwa hivyo si jambo la kushangaza anaposema yeye hajui kama kuna watu waliuawa, kuna watu walibakwa, kuna watu waliteswa, kuna watu walipewa hilaki ya kutisha kabisa. Sishangazwi na hayo kwa sababu naelewa kwa nini hafahamu hayo. Kwa hiyo hilo moja, lakini la pili, katika ingetosha sana kusema leo Wazanzibari kwa umoja wetu tukasimama na kauli kusema kwamba ikiwa mkuu wa nchi alifika pahala kuomba maridhiano kwa Zanzibari na kuwa kitu kimoja na Pia akaenda mbali zaidi kuomba kwamba tusikumbushie yaliyopita. Sijui alikuwa na maana gani kama msaidizi wake na mtendaji wake mkuu hajui kuna nini, lakini rais wa nchi anasema tusikumbushie yaliyopita nyuma, zaidi tutazame namna gani tutajenga mustakabali mwema wa nchi yetu. Japokuwa kauli hiyo nayo tuliipinga vile vile, lakini ilikuwa inaonyesha kwamba anafahamu nini kilifanyika mpaka yeye akapewa madaraka, anaelewa hicho. Sasa ikiwa msaidizi wake mkuu na mtendaji wake mkuu hajui, basi sisi Wazanzibari tunapaswa kusimama kusema huyu hafai kukaa ofisini. Na kauli ile kwa mtu muungwana itoshe kabisa kusema anapaswa kuresign moja kwa moja. Anapaswa kufanya hivyo, paswa kufanya hivyo, akae pembeni, apishe watu watokokuwa na uelewa, wanatambua ndani ya nchi yao kumetokea nini, kunatokea nini na kunaendelea nini. Manake kama kuna mtendaji mkuu wa nchi alafu hajui mpaka yeye amefika madarakani kupewa ile nafasi, uchaguzi ambapo yeye alikuwa mkuu wa mkoa, ni mwenyekiti wa usalama katika mkoa wake, watu wameuawa katika mkoa wake, watu wamenajisiwa katika mkoa wake, lakini leo amekuwa makamu wa pili, hajui kama kuna watu wamefanyiwa hayo mambo. Huyo hastahiki kukaa tena zaidi ya masaa mawili baada ya kusema hii kauli, hastahiki kufanya hivyo. Kwa hivyo mimi ushauri wangu ni vyema tukapaza sauti kumwomba Dr. Mwinyi kwamba msaidizi wake na mtendaji wake mkuu hafai kukaa ofisini. Kwa sababu kwanza kauli yake inaonyesha wazi kwamba si hata kidogo wa kuirejesha Zanzibar katika maridhiano ya kweli, si muumini hivyo. Anasema tu kwa sababu bosi wake ameonyesha kwenda katika njia gani, ijapokuwa zipo taarifa za chini chini zinasemwa hivyo kwamba yeye ni mfuasi wa makundi yale yaliyopita madarakani ambayo amekuwa akishirikiana nayo na kwenda kupeleka salamu za hapa na pale, na hata zinasemwa hivyo, yanasemwa hayo maneno kwamba amekuwa mshiriki mkubwa sana kwenda katika lile kundi lililoondoka madarakani na kuzungumza nao mambo hapa na pale. Yanasemwa si katika ujenzi wa taifa, lakini katika kuona ni namna gani wanaihujumu hii serikali ya umoja wa kitaifa iliyopo hivi sasa madarakani. Yanasemwa hivyo, tutaendelea kufuatilia kuona ukweli wake na pale ambapo hapana kweli. Lakini kama yanasema hayo ni ya kweli, basi Dr. Mwinyi anapaswa kuwa macho sana mtu aina hii, na sioni kama kuna haja wa kuendelea naye nafasi ile, kwa sababu anaendelea kutonesha pale ambapo penye donda bichi halijakauka bado. Watu wanategemea kutazama kuona watu watakuwa na ubinadamu kiasi gani ili kuendelea kurejesha imani ile ambayo kiongozi wetu aliyetangulia mbele ya haki Mungu Abrahamu aliionyesha kwa Rais Mwinyi, lakini watu wanarudi na kauli za kejeli, dhihaki na kuonyesha kwamba hawana utu wala chembe ya ubinadamu. Kwa hivyo mimi niseme tu kwa kauli moja, napaswa tushirikiane kupaza sauti kumwambia Dr. Mwinyi mtendaji wake mkuu hapaswi tena kuendelea kukaa ofisini kwa kauli yake hii ya leo aliyotoa. Asante sana.
Asante sana ndugu Mahmud Mahinda kwa maelezo hayo, na tunaweza kumkaribisha mwingine.
Auntie Salma, naweza ku add something please?
Nimeona Aisha, okay, karibu.
Aya, asante. Nilikuwa huyo alozungumza just now na agree naye sawasawa na the other person huyo aliokuwa akasema maneno hayo lazim aachishwe kazi. Simple as that. Huwezi kumwambia mtu waliokuwa wana kidonda hawana ruhusa kusema kitu chochote. Hiyo haiwezekani, no matter what. Na nilikuwa nataka kumwambia Zito hivyo hivyo, sie tuna mjadala Jumamosi kuhusu hao warithi wetu, kama anaweza kuwepo during that day for his support na party yake is support, kuna mjadala hivyo hivyo. Asante.
Asante Aisha, lakini sio warithi waathirika.
Nimesema waathirika, samahani.
Haya, karibu. Haya, nimeona mkono Ali Mafaz.
Asante, shukran.
Na nashukuru waongeaji wote waliopita. Mi naomba nikumbushe kitu kimoja hasa hasa kwa watawala. Miaka mingi sana toka Zanzibar baada ya mapinduzi na Tanganyika baada ya uhuru, lakini maendeleo umeona yamekuwa ni hafifu sana. Ndio kwanza tunaongelea huduma za msingi. Hii wanasahau jambo moja la msingi sana sana kabisa, ambayo kiimani au kiroho, spiritual, inapita muda mkubwa sana, watu mayatima wameachwa, watu wameachwa vilema, lakini bado unakuta huwezi kusikia kauli za kuregret au za kujuta kwa yale yaliyotokezea. Sasa wanahisi mambo kwa nini haiendi? Maridhiano tayari watu wameshapatana, wamekaa, lakini kwa nini mambo hayaendi bado? Kila siku ni haya haya. Wanasahau kwamba kuna dhima kubwa sana ya roho za watu. Yani sababu katabayana rushdu min alghayy, unasema ukweli uko wazi kujitenga na uongo. The truth is open from lies. Kila mtu anajua nini kimetokezea na kila mtu anaweza kuona yaliyotokezea katika uchaguzi uliopita. Yani hatuongelei hata hayo machaguzi yote iliyopita, hata huu wa juzi.
Labda azungumze mtu mwingine sasa, maanake hali kapotea kidogo.
Nimeona Brother Sultan. Karibu Brother Sultan, nimeona.
Asante. Mimi nasema kwamba fujo za uchaguzi zilitoka katika historia kidogo kwa Zanzibar, na ukitaka kuangalia fujo za uchaguzi Kenya, hivi karibuni nilikuwa na rafiki yangu mmoja na mahoteli kule Arusha, anasema wao mwakani wakati wa uchaguzi wa Kenya ndio raha kwao, kwa sababu Wakenya wote wanakimbilia kwenye mahoteli huku Tanzania hadi uchaguzi umalizike, halafu patulie, ndio warudi kule Kenya. Na ukitazama kwetu sisi kulikuwa na ustaarabu fulani wa watu ambao wanaibiwa uchaguzi kuvumilia. Hiyo kuna sababu yake, na sababu yake ni kwamba uongozi uliokuweko ni uongozi ambao umekuwa na ujuzi wa kila jambo walilolifanya, na kila wakati yanayotokezea huwa wanachukua hadhara namna fulani. Tuanzie uchaguzi uliokuja 1995. Uchaguzi umekwenda kwa Zanzibar nzima masaa machache tu tayari uchaguzi unakuwa ushamalizika na nani anajulikana nani alishinda, lakini akae kwa mshindi ambaye hakushinda. Tulipokwenda uchaguzi wa mwaka 2000 yakajiri tena mambo kama yale, na waliwaengua wagombea wakati ule, ikawa zile kura zinaitwa kura za maruhani, mimi nakumbuka. Na ilipotokezea watu walipokuja wakadai kwamba uchaguzi huu uwe urudiwe na tunatoa muda ultimatum ya mwaka mmoja au tutafanya maandamano. Na kweli baada ya mwaka mmoja watu walikuja wakafanya maandamano, wakauawa watu walikuwa hawana silaha, watu walipoteza maisha yao. Wakimbizi zaidi ya 2,000 walikodiwa Kenya, wakapelekwa katika kambi mpakani Masomalia ambayo walikuwa wanakaa wakimbizi wa Kisomali ikiitwa Dadaab. Halafu kipindi hicho hicho tukamwona marehemu Mkapa anazungumza na yule mdadisi maarufu wa BBC, nafikiri sikumbuki vizuri, nafikiri Kashuma yule, anaongea kwa jazba sana kwamba walifanya na kuna watu walikuja wakauliwa na waliua askari.
Yeah.
Mimi nitafuta, nafikiri kuna mtu kule kule BBC kaiondoa katika YouTube ile interview, kwa sababu kwa kawaida huwa haiondolewi kwenye library. Vitu vingi mimi navipitia, lakini ile imekushaondoshwa kule kwenye library. Kuna watu pembeni walikuwa na vipande vidogo ambavyo walivighost, lakini alisema hivyo. Na yeye mambo yale yametokea, alikuwa hayupo nchini, alikuja huko huko akaambiwa kumetokezea hiki na vile vile. Kama kawaida watu huwa wanadanganywa, roho zao zipoe. Kwa hivyo mwaka mmoja baadaye watu walipoteza roho zao kwa ajili ya uchaguzi, na hivi vile vile ilikuja ikafichua kwa kirefu uchaguzi ule, mauaji yale yalivyokwenda, ilikuwa ni Human Rights Watch, na Human Rights Watch ilipokuja ikatengeneza ile ripoti kikamilifu, ile suala halikumalizikia hivi hivi. Marehemu Mkapa akawekwa kwenye kiti moto kimataifa kabisa, na watu wakaenda wakafanya inquiries zilizokuwepo, akawa kakwama, Apparently alikuwa kahusika wakati ule ni mtu ambaye alikuwa kakaa kukaimu ile nafasi, alikuwa marehemu Dr. Omar Ali Juma. Yale mambo yalipokwenda mbele hayakumalizika. Marehemu Omar Ali Juma aliugua usiku, alfajiri akaaga dunia. Lakini ilipokwenda mbele, hotuba aliyokuja akaitoa marehemu Mkapa hapo Ikulu, na mbele katika viti vya mbele kabisa amekaa kina Jussa, amekaa marehemu Maalim na nini, akazungumza mambo ambayo sijui kama ilitoka moyoni au hayakutoka moyoni. Yeye yule ni mmoja katika watu wanasimamia wizi wa kura, na siku zote hakubali kwenye uchaguzi uliokuwa huru na haki, na nani kashinda apewe nani. Lakini hayakumalizikia vibaya, yalimalizikia kwamba Umoja wa Mataifa umetoa ndege na wale wakimbizi wote warudi, na marehemu Mkapa akaongea vizuri kwamba Tanzania siku zote imezoea kupokea wakimbizi kuja kujihifadhi. Safari hii imezalisha wakimbizi na imetia doa pale. Ndio tukaanza kwenda sasa katika process ya GNU, na katika mie ripoti sikuiona ripoti ambayo walitengeneza kinanya huko, lakini pale ilikuwepo recommendations za kusogelea mbele katika mambo ya GNU hayo. Wamekwenda mbele, mambo yamekamilika, bado hawakuridhika wale walikuwa kwenye madaraka, wakasema wanataka referendum. Wakati ule ilikuwa ni CUF, wakagoma na wakaelezea uzuri kwamba mwafaka haukuja vile, kwa sababu ile tunazungumza sisi yalikuwa yaweko makubaliano, halafu yako maridhiano. Kwa hivyo makubaliano yakakwama kabla maridhiano. Tulipokwenda mbele, uchaguzi uliokuja kwa raha, kwa sababu sasa hivi ilikuwa tayari watu wanaona wataingia katika maridhiano, makubaliano yako tayari. Ilikuwa ni kipindi kile Shein anaingia madarakani, watu walikuwa happy, walikuwa happy kwanza wapinzani kwa kuona kwamba watakuwa ni sehemu ya serikali, na wakiwemo katika sehemu ya serikali, kwa nia itakuwa njema na watu watafanya uchaguzi kwa tarabu na wao watapewa madaraka. Wakakubali, ikawa serikali ya Umoja wa Taifa ya mwanzo ile, Maalim Seif akawa makamu wa pili wa rais. Kwanza mimi makamu wa kwanza rais, kwanza mimi sifahamu katika serikali unatengeneza makamu wa kwanza wa rais anakuwa kama ceremonial vile, makamu wa pili wa rais ndio anakuwa mtendaji. Ujue kama katika mtego ule watu washakuwa wagumu kuona kwamba wakija hawa kuchukua madaraka means sisi tuna lose power completely. Lakini haikuwa mbaya, wakaingia na katika tume ya uchaguzi ikawa sehemu zote mbili pale zipo, mmoja kamzidi mwenzio kwa mjumbe mmoja, sijui wa wawili. Uchumi ukaenda, public disobedience ilikuwa zinaharibu sana biashara na uchumi wa Zanzibar zikawa muted. Lakini tena ulipokuja ukachokea uchaguzi uliofuata sasa, huu wa mwaka 15, nyingine ikaanza, hawakutaka aloshinda atangazwe. Mungu barik, haikutokezea violence ile ambayo ilikuja ikarecord number of deaths, kwa sababu uchaguzi ulikushakwisha, ulikwenda vizuri tu, lakini matokeo yalipotoka wakataka anyway, ikabidi yabadilishwe kwa sababu ni mila ile sasa hivi, kama sio utamaduni na silka yenyewe ya uchaguzi wa Zanzibar. Inavyosemekana aliitwa sasa mwenyewe aliyeshindwa wakati ule, akaambwa bwana vipi? Akasema I consent, nimeshindwa. Akaambwa we, tutakuacha mitaani hapa kama mwenzio yule, nenda huko. Hata juzi nimeangalia hotuba ya mwanzo mpaka mwisho ya mstaafu Mheshimiwa Amani Abeid Karume akisema kwamba anashangaa watu walikuwa katika mazungumzo, ghafla anazungumzia mbona uchaguzi unarudiwa. Kuna kitu fulani kwenye dhamira yake yeye alifikiria kwamba tutakwenda katika mfumo mwingine ambao sasa utakuwa hauna tena hitilafu ya ile GNU yenyewe kama ilivyoandikwa na kama madhumuni yake yalivyokuwa. Ni mapema sasa hivi kumfikiria au kuwaza vibaya kuhusu rais aliyokoko pale madarakani. Si hoja rais kafika vipi madarakani. Wako marais wanaingia madarakani, kina JJ Rawlings wakapindua serikali wakaingia kama majeshi, alafu wakademocratize. Nigeria ilikuwa na mapinduzi ya kijeshi mara 7. Wote hao wanaotajwa wote, kina Yakubu Gowon siku hizi wanaoingia hawa ndio wanakuwa kama wapatanishi wakubwa. Halafu angalia kina Sani Abacha, kina Buhari, kina Murtala Mohammed, wote hawa walifanya.
Na Yakub. Sasa ukitazama watu wengine walikuwa na nia ya kudemocratize nchi zao, kwa sababu wao walipokuwa madarakani waliona chini nchi ikiwa divided, ugumu gani wa kuwa katika madaraka na kutawala unakuwa. Lakini inapofika kwenye elections utamaduni unakuwa ni ule ule. Kitu kimoja ambacho kipo sasa hivi labda kitafanya vizuri katika kuingia kwenye mambo kama katiba mpya ni kwamba vile vitu vibaya vya Zanzibar sasa vimehamia hapa, kwa sababu mageuzi yalipotoka, yalipoanza, ni Zanzibar tu ndio ilikuwa ikitisha. On the contrary, Wazanzibari wenyewe walichukulia ule ushindi wa kishindo ambao wataupata wapinzani, wakaona ni segment, siasa zao ziwe zina deal na Zanzibar tu, wakaacha huku. Huku hakuwa na wasiwasi kupata viti 20, 30, 40, hapakuwa na wasiwasi wote, kulikuwa hakuna haja ya rigging ya hivyo. Sio kama ilikuwa haipo, utamaduni wa rigging upo, lakini haukuwa ule wa kufa na kupona. Safari hii ile ya Zanzibar ishakuja hapa, na katika uchaguzi uliopita hivi majuzi kwa mwaka 2020 tuliona kwamba ile utamaduni wenyewe uliokuwepo umekuwa worse kote katika sehemu zote hizi mbili. Kule ilikuwa ni zaidi, kule ilikuwa ni zaidi kwa sababu hofu ya wapinzani kushinda kwenye uchaguzi uliokuwa huru ni mbaya zaidi, ni mbaya zaidi, na kukitokezea kitu kibaya zaidi. Na huku ilikuwa vile vile hofu ipo ya wapinzani kushinda, kwa hivyo mambo yote yalikwenda mbele yakawa shagla bagla. Sijui katika uchaguzi utakaokuja kama mahoteli ya Kenya hatajaa kama yanavyojaa huku wakati wa uchaguzi wa Kenya, lakini tulichokuja tukakaa tukakishuhudia ni kwamba siku zote mila ya kisiasa ikiingia pahala, wale wanasiasa waliokuwa in power hawafikirii otherwise, hawana njia nyingine, wakaona kwamba ngoja safari hii tuone kitu fulani kije na kiwe namna fulani na sisi tuende namna fulani. Baina ya bara na Zanzibar tofauti yake ni kitu kimoja tu. Wazanzibari wanaweza kufanya public disobedience. Akapita mtu akazomewa, mtoto wake akiposwa, watu wakamwambia yule mposaji kwamba kaa hapo, wewe unakwenda kuposa. Watu wakagawana misikiti, watu beach, utalii umeingia Pemba kule, wanapelekewa mabilioni ya pesa wauze beach, watu wajenge hoteli, wanasema mimi nitakuja kuosha ng'ombe hapa. Kwa hivyo public disobedience nafikiri ndio kitu kimoja ambacho utawala wa sasa kwa Zanzibar umeuzingatia mapema sana. Jamani, tukae, haya mambo yametokezea yalivyo, na wanavyozungumza ndani hujui huku nje inakuwaje, lakini inakuwa ni nasaha ile. Kwa hivyo siku zote hatuwezi tukakaa tukafikiria kama nia ni mbaya. Tufikirie kwamba nia ni nzuri, lakini nia nzuri lazima ije vile vile na vitu vizuri. Ndio mimi kila wakati nashauri kwamba let's join the movement iliyokuwepo ya kudai katiba mpya. Kama kinara ni chama chochote kile cha kisiasa, katiba mpya ndio manusura ama mojawapo ya GNU ya Zanzibar. Sioni vingine vitakavyotokezea, kwa sababu kama mambo yatatokezea ya hapa, hofu ya kushindwa na upinzani, basi ujue Zanzibar itakuwa worse than that. Tumeishuhudia hii katika 2020 ambayo Bi Salma kwa jitihada zake ameaccumulate ripoti nzuri sana ya kuweka ya mambo pamoja. Huku hawajaweka mambo pamoja, unaona tu kapigwa mtu sijui Chunya, sijui kapigwa, hatujapata ile cumulative report ambayo hata vyombo vya nje kama Rights Watch au nani wakaviandika in details kwenye uchunguzi utakao kwenda hadi vijijini. Mimi mchango wangu ni huo tu.